Shika na ufungue, alafu angalie kilichopo.
Ay mama mama. Ay mama mama. Uza uza uza.
Ilele ile ile nyangologoso. Ilele ile ile nyangologoso. Ilele
Wanda, si dhahabu hizi?
Ndiyo, hizo ni dhahabu. Ni sehemu ya urithi ambao niambiwa nitapewa baada ya kupata mwenza.
Hizi ni dhahabu nyingi sana.
Kabla ya kufunga ndoa, nenda mjini ukauze hizo dhahabu. Pesa utakayoipata itatusaidia kuanzisha maisha yetu mapya. Lakini kabla ya kufanya chochote, itabidi ununue shamba, na hiyo ni kwa ajili ya kunizikia. Na katikati ya hilo shamba ni lazima kuwe na mti na usije ukakatwa.
Kwa nini yote hayo Wanda?
Asikufa mama huyo, ayawe asikufa baba huyo, MKE ASIEKUFA mama huyo, aza asikufa baba huyo, mke yerere.
Pole sana ndugu. Sasa mbona umeshindwa kunidokeza hata kwenye simu kwamba una msiba?
Nisamehe sana, nilichanganyikiwa, lakini pia hapa nilipo nina haraka, maana mpaka sasa mwili wa Wanda haujazikwa, wananisubiri mimi.
Mwili haujazikwa? Kwani kuna tatizo lolote?
Kuna mambo Wanda alinitaka niyatimize, yanahitaji pesa.
Pole sana ndugu yangu, Na wewe hiyo pesa unatarajia kuipata wapi?
Unajua sio kila kitu ambacho mtu unaweza ukakifanya. Mara nyingi mtu unaweza ukafanya vitu ambavyo unakuwa labda unavielewa. Wanda, vipi, kuna shida?
Hamna kitu, nitakuwa nimesikia upepo tu.
Upepo? Sawa. Sasa Wanda, hivi dhahabu na mimi wapi na wapi? Na unahisi mimi nitapata sehemu ya kuweza kwenda kuiuza? Ganyani ndio nani huyo?
Huyo ni mtu ambaye anajihusisha na biashara ya uuzaji na ununuaji wa madini, na tayari nimeshaongea naye, kwa hiyo anafahamu kila kitu.
Anapatikana wapi?
Yupo mjini.
Kwa hiyo natakiwa kwenda kuonana naye mjini, sio?
Ndiyo, kama nilivyokuambia.
Sawa. Wanda alinipatia hii namba. Aliniambia nikifika mjini atanisaidia.
Sawa, tutajaribu kumtafuta, lakini unapaswa kuwa makini sana mzee. Hii ni Dar es Salaam ya moto.
Asante kwa angalizo lako.
Mke huyo asiyekufa huyo, asiyekufa huyo. Mke mke huyo asiyekufa huyo, asiyekufa mama huyo, ayawe asiyekufa baba huyo, mke asiyekufa.
We Kipara, eh? Umewasiliana na wewe mwenzako?
Kwenye simu hapatikani, na isitoshe mpaka sasa hivi sijui yupo wapi au amefika wapi.
Ah, sasa hii maiti sitaharibika humu ndani, eh? Hivi kwa nini mnachukulia hili swala la msiba kama ni swala la mzaa, wakati hii ni ibada, tena ni ibada muhimu kwelikweli? Na haya yote yanayoendelea haya, mjue kabisa kwamba yanatuingiza dhambini.
Nakuelewa kwa hilo Bwana Madebe, lakini mwenye msiba mwenyewe ndo ametaka iwe hivi. Sasa unafikiri hapo mimi nafanyaje au sisi wote kiujumla tunafanyaje?
Sasa hapa hayupo. Sasa kwa nini tusifanye maamuzi ya kiutu uzima ya kumstiri huyu binti?
Unajua na Kakoso mwenyewe jinsi alivyoniambia kuwa Wanda mwenyewe Ndo halikuwa anahitaji iwe hivi.
Lakini Wanda ndo amekufa, hivyo sisi tulio hai inatakiwa tuchukue hatua.
Kwa hilo utanisamehe shehe wangu, siwezi kuvunja ahadi niliyompa Kakoso, na amesema leo jioni atakuwa hapa kijijini. Sasa kwa nini tusivumilie? Kama tumevumilia siku zote, tushindwe siku hii ya leo?
Sawa, lakini kaa ukijua ikifika mpaka leo jioni kama hajatokea hapa Kakoso, nitawalazimisha na kuwashawishi wanakijiji tuweze kumstiri huyu binti.
Pokea simu basi Kakoso.
Ah.
Kaka, huu ni msiba na msiba ni ibada. Sasa hapa tukiendelea kukaa kimya, sisi wote tunaingia kwenye hii dhambi. Kwa nini tusizike?
Ni kweli na vizuri kama tutazika alasiri eh?
Ni muda mzuri kabisa alasiri.
Sawa. Wanakipara, tumekubaliana hapa kwamba tuzike alasiri ya leo. Mi sidhani kama hili lina kigugumizi chochote, na kama kutakuwa na kipingamizi tunatumia nguvu, maana busara zimetufanya wote tuonekane wapuuzi hapa.
Sawa kama mmeamua hivyo, maana mimi nilikuwa nafuata maagizo ya mfiwa.
Lakini mimi nimekukumbusha kwa misingi ya dini na utu, na wewe kufanya hivyo. Sasa jamani, nimejaribu kuongea na Kipara hapa na tumekubaliana kwamba tunazika alasiri. Ikifika alasiri tunakwenda kuustiri huu mwili, tusemeni inshallah. Ya vijana hawajui dhambi ya kuacha mwili muda mrefu.
Yaani unajua tuishi kwa utashi wetu. Qur'ani haijaacha kitu. Qur'ani ina science, ina mathematics na kila kitu.
Ni kweli. Ni kweli.
Imetoa maelekezo ya namna ya kuishi, na kuishi, namna ya kuzikana, kuoana na kuabudu.
Mafhumu Sheikh. Ndiyo.
Karibu sana.
Asante.
Awali ya yote, ningependa kujua anaendeleaje Wanda?
Wanda amefariki.
Pole sana.
Shapora. Samahani, nilikuwa na haraka. Wanda alinielekeza nije kwako ili tuweze kufanya biashara ya madini.
Yako wapi?
Alikueleza masharti yote?
Masharti yapi?
Kuna mambo mawili, itabidi uchague moja kati ya hayo. Jambo la kwanza, ninunue haya madini yote, nikupe pesa taslimu leo hii, lakini hiyo pesa nitakayokupa utatakiwa kuigawa mara mbili, nusu ubaki nayo, nusu nyingine ukaizike pamoja na mwili wa Wanda. Jambo la pili, ninunue madini nusu, nikupe pesa nusu, alafu nikupe na hayo madini yaliyobaki, ukamzike na hayo madini, wewe ubaki na hiyo pesa. Nina hakika kuhusu sanda nyeusi na shamba alikueleza.
Kwani wewe ni nani na umeyajuaje yote hayo?
Mimi ni mnunuzi tu wa madini, hakuna kingine cha ziada. Na nitumie nafasi hii kwenda ndani kuchukua mzani ili tufanye biashara, kwa kuwa umesema una haraka.
Asiyekufa mama huyo, ayawe asiyekufa.
Kakoso, nataka nikupe ushauri wa bure tu. Hakikisha haumsahau Wanda na unafuata maneno na masharti yote aliyokuelekeza.
Asiyekufa mama huyo, ayawe asiyekufa baba huyo, mke asiyekufa mama huyo, aza asiyekufa baba huyo, mke yerere ye.
Jamani, call me Super Genius Director Kakoso. Leo nina habari njema kwa wewe ambaye ni content creator, ni photographer, lakini pia kwa maproducer wenzangu ambaye tunapenda kupata kazi zenye quality kali. Niko hapa Ngopo Camera Accessories, ni wauzaji wa vifaa vya production kama vile gimbal, lenzi, kamera, lakini pia vile vile una uwezo wa kupata drone aina tofauti tofauti kutokana na mahitaji yako wewe ambayo utakayokuwa unayahitaji. Lakini pia vile vile anajihusisha na uuzaji wa taa, anajihusisha na betri, lakini pia bila kusahau vitu tofauti tofauti hasa hasa vinavyohusiana na mambo ya sound. As you see, as you hear, hapa tunapata sauti iliyo quality kwa kutumia vifaa vya Ngopo Camera Accessories. Kwa wewe ambaye una kiu ya kutamani kupata vifaa vyenye quality, kama nilivyokuambia, sio quality tu, bali ni vifaa vyenye bei rahisi. Waswahili wanakwambia bei kitonga. Tunapatikana Kariakoo, mtaa wa Uhuru. Ukifika Kariakoo utaona ghorofa lililoandikwa Uhuru Plaza, panda ngazi nyekundu, angalia duka namba 22 mkono wako wa kulia, utakuwa umefika moja kwa moja kwa Ngopo Camera Accessories. Kwa wewe ambaye uliopo mkoani, tunakuwekea namba ya simu hapo kwenye kioo, utaweza kupiga na utaongea na Ngopo moja kwa moja. Sofa sio mbaya, unaweza ukatembelea kwenye peji zetu, ingia Instagram, andika ngopo_camera_accessories. Utaweza kuona bidhaa zetu tofauti tofauti ambazo tumeziweka hapo, then utachagua ni kitu gani ambacho unakihitaji. Utachukua namba na kupiga, utaongea moja kwa moja na Ngopo na ataweza kukutajia namna gani mzigo unavyoweza kufika sehemu yoyote uliopo, ukiwa Tanzania hata nje ya Tanzania. Ndugu yangu, nakukumbusha usikubali kununua kamera, nunua kamera yenye quality lakini pia ya bei rahisi, na inapatikana sehemu moja tu, ni Ngopo Camera Accessories. Watch your back.
Asiyekufa huyo, mke mke huyo, Mama huyo, haya we asiyekufa baba huyo, MKE ASIEKUFA mama huyo, aza asikufa baba huyo, mke yerere ye.